Idara ya usalama eneo bunge la Jomvu imewaonya wakazi wa eneo hilo kutochukua sheria mikononi kutatua changamoto zinazowakumba. Akizungumza katika eneo la Mireroni, DCC wa Jomvu Dolphine Okondo badala yake amewahimiza kushirikiana na idara ya usalama kwa karibu. Aidha, Okondo amewaonya wenye tabia ya kutekeleza maovu na kutorokea eneo la Rabai kujificha, akisema watafuatilia na kuchukulia hatua za kisheria. Aidha, amesema idara hiyo itafuatilia watoto wote waliotorokea Rabai badala ya kujiunga na shule na kuwarejesha shuleni.
Tafadhali acheni, kama kuna jambo, kuna security team hapa. These are the people who are trained to handle such issues. Kuna watu wanafanya makosa hapa, wanakimbia wanaenda Rabai. Leo tulikuwa tuje na timu ya Rabai ya security team, lakini wako kwingine huko kwao pia wanashughulikia mambo mengine. Kwa hivyo tokea saa hii hakutakuwa na nafasi ya mtu kufanya makosa na anaruka Rabai, tutakufuata mpaka huko. Mambo na watoto wa shule, watoto hawaendi shuleni hapa kwa sasa hivi tunaongea, kuna watoto 19 hawajaripoti, wako Rabai. Whatever they are doing there we don't know, na tutawaflash, na tukiwa flash out, be rest assured tunakuja na children's officer na kuna section yako. Tunaelewana wazazi? Mambo na mimba za mapema, mwache watoto wasome. Mumesikia vile waliimba hapa saa zile, mwache wacheze michezo yao, acheni kuwafunza michezo zingine, eh? Please let kids be kids.
Kauli hiyo ya kiusalama imetiliwa mkazo na mbunge wa eneo hilo Badi Twalib akitoa onyo kali kwa wote wanaohujumu amani katika eneo hilo.
Hebu niambie, polisi wanasukuma hapa Mireroni? Wapigeni makofi polisi wetu kwa kufanya kazi nzuri. Ikiwa polisi hawasukumi hapa Mireroni, kwa nini nyinyi mchukue mapanga muende pigane wenyewe kwa wenyewe? Kwa hivyo maneno hiyo iishe. Na mimi nikiwa mbunge wenu nimesema amri hiyo. Nionyesheni kwa mikono, sote tumekubaliana tutaishi kwa amani hapa. Asanteni, asanteni sana. Kwa hivyo ukija hapa kwa maneno ya kuja kutegesha kesi mbili tatu hapa, ati nani anauliwa, nani anauliwa, nani achomewa mahali fulani, hiyo lazima iishe. Na moja, kuweka usalama. Ndio maana nikasema ofisi ya chifu nitajenga pande hii yenu, ili usalama serikali uweko hapa karibu. Na
Ali Vincent, Benvin TV.